Karibu tena mpenzi mtazamaji, nizidi kukupakulia taarifa ambazo tumezipakia katika chumba chetu cha habari. Tukisonga mbele ni kuwa maafisa wa usalama eneo la Embu Mashariki jimboni Embu wamezidisha msimamo dhidi ya kamari haramu baada ya kuchoma mashine 57 zilizokamatwa katika operesheni ya pamoja.
Hizi mashini ziko na madhara yake. Kwanza, vijana hasa wale ambao hawajafika umri wa kuwa watu wazima, wale wako shuleni, wanatumia fursa hii hasa baada ya shule kufungwa na kwenda kwa kucheza kamari. Na mbali na kucheza kamari, tumepata ripoti ya kwamba wazazi wanalalamika kuwa hawa vijana wanawaibia pesa ili waende kucheza kamari. Kwa sababu ya hayo malalamishi, tulitoa amri kama kamati ya usalama ya Embu kwamba kila mtu ambaye ako katika sehemu yake ya kazi awajibike. Ndiposa unaona ya kwamba the deputy county commissioners pamoja na security team zao katika katuzi la Embu wameshabikia hili suala la kuhakikisha kwamba hizi mashini za kucheza kamari zinatolewa katika sehemu zote za kufanya biashara.
Tukizidi kufuliza mbele ni kuwa wafugaji katika kaunti ya Machakos wanatazamiwa kunufaika na programu ya vocha za kielektroniki kwa chanjo za mifugo dhidi ya ugonjwa wa kwato na midomo.
This initiative is a significant milestone in strengthening livestock health, improving productivity, and enhancing the incomes and livelihoods of our livestock farmers. The program is subsidized with the county government paying 110 shillings and the farmer paying 50 shillings per animal, totaling to 160.
Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, shukran sufufu kwa kuzidi kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, ambapo natamatisha rasmi meza ya habari za magharibi. Ili kupata taarifa zetu pindi zinapochipuka, hali kadhalika mbashara, weza kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni RTV Magharibi, vile vile tovuti wetu wa www.magharibi.digital. Tufuatilie huko mtazamaji, upate taarifa hizo pindi zinapochipuka kwa ajili yako pamoja na burudani kadri ya uwezo wetu. Kwa sasa nakutakia mchana mwema na Ijumaa karimu. Mimi ni JUMA Ng'ETICH.